Moto,
Upendo wa Kristo tudumishe.
moto,
Kwa maana upendo wa Kristo tudumishe.
lengo, kusudi.
Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika Kristo.
Tume macho tuombe kwa ajili ya kuanza programu yetu. Mtakatifu Baba mwema uisema alipo juu mbinguni, masaa tunapoanza programu hizi zetu za kuvisha pini na nishani, kuwa nasi, tuongoze, ukawe kiongozi, yote yafanyike chini ya utukufu wako. Ni ombi letu tukiamini utakuwa pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu, amina.
Unafanyia kampuni gani wewe? Kampuni ya kujitegemea au ile ya kwako ni kampuni gani? Tufahamiane sisi wote. Unafanyia kampuni gani ya kujitegemea? Inaitwaje? Hii nifuatilie baadaye kwenye mtandao.
Na hii ndiyo hatua, ni ndogo ni kubwa? Nauliza wazazi, ni ndogo ni kubwa? Yaani nilitegemea wazazi wangekuwa nafikiri taarifa pia hazikuwepo za kutosha, wangekuwa wamekuja kwa mambo mengi, hata kuwatafutia kakeki fulani hivi hao watoto, maana hili sio jambo dogo. Hili ni jambo ambalo watalikumbuka katika maisha yao yote mpaka watakapokuwa wazee. Na mimi nakumbuka zamani nilipokuwa JMV pale Bunda nilifanyiwa hivi, japo sasa hakukuwa na mambo kama haya sana, lakini nakumbuka mchungaji wangu Isaac Nyaimaga akifanya jambo hili. Sijasahau tangu nilipokuwa mdogo, hata leo mimi ni mzee na sitasahau. Sasa tunakwenda kufanya hilo tendo. Ninawaomba Pathfinder wa darasa la Rafiki walioko hapa. Rafiki, sawa juu, miaka 10. Darasa la Rafiki miaka 10, simama juu. Haya, tembea kuja hapa mbele haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Tuna kazi nyingi, fanya haraka. Simama nyuma ya mtu, simama nyuma ya mtu mmoja. Simama nyuma ya mtu, simama nyuma ya mtu. Darasa la Mwenzi, Companion, miaka 11. Mupo? Simama. Fanya haraka, kimbia haraka. Kama huna skafu, kaa kwanza huko pembeni kwanza. Nataka hao walio na skafu. Kuna wasio na skafu? Nataka hao walio na skafu, maana tunataka rangi fulani hivi itokee. Haya. Kila mtu ana mtu wake. Okay. Adventurer mlioko mbele ambao mnatarajia kuhama chama. Hatua moja mbele, tembea. Kubwa sana jamani.
We inama.
Chini nitakutoa utarekodi tena.
Chama cha Adventurer au wavumbuzi, kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu, kinaongozwa na wakurugenzi wake, lakini kinapaswa kuwa na wazazi kwa karibu. Na sasa baadaye nitawaomba wazazi kufanya tukio moja muhimu. Lakini kabla ya hapo sasa tunakwenda kuwahamisha. Tunawahamishaje? Adventurer mnaotaka kuhama, niangalieni mimi sasa, acheni kuangalia nyuma. Najua nyinyi mna mambo mengi sana na wafahamu nyinyi rafiki zangu. Sasa niangalieni mimi, sawa eh? Tunajiondoa kwenye chama cha wavumbuzi. Mko tayari? Ah, bwana. Mko tayari? Ikiwa mko tayari kujiondoa kwenye chama cha wavumbuzi kwa mujibu wa taratibu na wa ufaulu wenu, sasa vua skafu yako. Alafu ukimaliza kuivua weka chini ya mguu wako. Hapo chini kabisa, chini ya miguu yako. Weka tu kwenye miguu yako. Hakikisha slide yake imeingizwa ndani ya hiyo skafu. Hiyo skafu imeingia ndani ya slide, alafu weka chini ya miguu yako. Si watu wanaochukua picha wanachukua hiyo picha. It's very important. Wazazi wa hao watoto mpo? Mupo? Kila mzazi.
Usiweke chini hivi. Unaweka tu hivi vizuri bila shida hivyo. Isichafuke chini, kunja tu hivi hivyo. Sawa eh.
Wazazi wa hao watoto ninawaomba kwa haraka lakini kwa unyenyekevu, njooni mchukue skafu za watoto wenu. Kila mtu kwa mtoto wake, mpe mkono wa kumpongeza, alafu chukua skafu. Kuna watu wana watoto wengi kumbe. Haleluya!
Je, tunaona mtoto? Je tu.
Sasa hawa sio wavumbuzi tena, lakini bado hawajaingizwa katika chama cha watafuta njia. Wanaingizwa kwenye chama cha watafuta njia kwa mujibu wa taratibu, na kwa kuanzia watavishwa skafu na watafuta njia wenzao wanaowakaribisha katika chama chao. Na hawa ni watafuta njia ambao ni watafuta njia tunaita chama cha junior wa miaka 10, 11, 12. Hawa ndio wanaowakaribisha katika chama chao. Pathfinder ina vyama vinne. Tunaelewana eh? Ina Pathfinder yenyewe jumla, lakini Pathfinder imegawanyika chama cha wa kike na chama cha wa kiume, lakini Pathfinder imegawanyika chama cha junior na chama cha teen, sio senior, teen. Wale wanaoanzia 13, 13, 14, 15, hao ni chama cha teen, miaka 13, 15, wana chama chao na wanapaswa kuwa na mkurugenzi wao, Master Guide qualified. Na hawa pia hali kadhalika. Alafu kunakuwa na mkurugenzi mkuu ambaye huwa anachaguliwa miaka yote, na wengine hawa nafikiri huwa hawachaguliwi, sijui kwa nini. Sasa wanaenda kuvishwa. Ninyi mko tayari kuwakaribisha wenzenu kwenye chama chenu? Mbona kama mpendi? Mko tayari? Zoezi la kuwavisha skafu linaanza nikihesabu 1, 2, 3, mnavisha. Sawa? 1. Zoezi la kuvisha skafu. 1, 2, 3. Hamna hata wanapigaga zile tam ta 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 tam ta ta, hazipo.
Zoezi limekamilika. Watafuta njia mmekamilisha zoezi? Tayari? Haya, watafuta njia wapya na watafuta njia wa zamani waliowavisha wenzao scarf, wote simameni katika mstari mmoja. Kaa katikati. Ingia katikati ya adventurer. Mkurugenzi wa watafuta njia wa mtaa, sio ni wa mtaa sasa au ni wa nini? Wa mtaa. Kwa niaba ya mkurugenzi wa vijana wa South Nyanza Conference, ninamkabidhi mkurugenzi wa vijana wa mkurugenzi wa watafuta njia wa mtaa wa Kishiri, watafuta njia wapya walioingia katika chama cha watafuta njia leo. Uwatunze, uwapatie makanisa, na wakurugenzi wa makanisa wafanye wajibu wao, na naamini utakuwa tayari. Uko tayari? Ninyi mnaweza mkarudi sasa. Hey. Hawa vijana wamefikia umri wa miaka 15 na muda si mrefu watakuwa na umri wa miaka 16 na wanastahili kuingia darasa, kuingia katika chama cha mabalozi. Sikupata muda mzuri wa kueleza mabalozi ni akina nani na wanapatikanaje kanisani na jinsi Biblia inavyosupport jambo hilo, lakini siku nyingine tutaweza kuzungumza. Sasa wataingia katika chama cha mabalozi, yaani kuanza sasa vijana wakubwa kwenda mbele. Mabalozi ndio wanatuanzishia kwenye chama hiki cha vijana wakubwa, wao wakiwa ni mabalozi. Mabalozi wanaanzia miaka 16 mpaka 21, na wakati fulani katika nchi fulani fulani hivi za Kiafrika inafika 22, lakini 21. Sasa tunawahamisha hawa na tunasubiri tu kitendea kazi kimoja hapa kiwe ili tuweze kuwauliza hawa. Naomba ambasada waje hapa, ambasada waje tafadhali hapa nyuma ya hawa. Naona tayari. Haya, napenda kuwauliza nyinyi watafuta njia wa zamani. Ninyi watafuta njia wa zamani, Mko tayari kuingia katika chama cha mabalozi kwa mujibu wa umri wenu? Mko tayari? Mtakuwa tayari kujifunza moduli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita hadi ya saba? Mtakuwa tayari kuwasaidia Adventurer na Pathfinder? Mtakuwa tayari kuwahudumia watoto wadogo wa shule ya Sabato? Ninyi mabalozi, muko tayari kuwapokea hawa waliokuwa watafuta njia katika chama chenu cha mabalozi? Mtawasaidia na kuwaonyesha wanavyopaswa kujifunza na kuwasaidia wengine walio wadogo. Sasa naomba watafuta njia wa zamani, nikihesabu 1, 2, 3, unavua skafu yako unaweka miguuni kwako. 1, 2, 3. Wazazi wa watafuta njia hawa wa zamani, njoni mchukue skafu za watoto wenu na mzitunze nyumbani. Hamna wazazi? Si vijana wakubwa wote ni wazazi. Kisha baada ya hapo sasa, naomba mabalozi muwavalishe hawa watafuta njia wa zamani kuwa mabalozi katika chama chenu. 1, 2, 3. Haya, ingia katikati yao, wape mikono, wakaribishe, kaa katikati yao, wasaidie, wapende wakiingia huko. Mkurugenzi wa mabalozi wa mtaa, kwa niaba ya mkurugenzi wa vijana wa South Nyanza Conference, ninakukabidhi vijana ambao ni mabalozi wapya wanaojiunga katika chama cha mabalozi katika mtaa huu wa Kishili, ili uweze kuwatunza na kuwasaidia na kuwakabidhi pia katika makanisa ya mtaa na kuwakabidhi pia wakurugenzi wa mabalozi katika makanisa yao ili waweze kuwahudumia kwa mujibu wa taratibu. Uko tayari? Okay. Basi tunashukuru kwenye huku kwa mabalozi huwa hatuna saluti jamani. Nafikiri nafahamu hivyo. Saluti ziko na Pathfinder, ziko na Adventure kidogo, lakini ziko na Pathfinder na Master Guides au Master Guide mafunzoni. Basi hao wengine hawa mabalozi na wale young adult ambao sio Master Guide hatuna saluti. Tayari? Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kutufanikisha katika zoezi hili. Hawa vijana sasa wameingia katika hatua nyingine kubwa. Ni hatua ya upevu mkubwa katika ujana. Tunaomba uwasaidie. Changamoto za mabalozi ni nyingi. Masomo ya mabalozi ni magumu na makubwa zaidi. Wasaidie yote hayo waweze kuyafanya vizuri. Kule nyumbani hawa mabalozi huangusha vikombe, huwa wanadondosha glasi, Na kadhalika, na mara kadhaa hukasirika kidogo kwa haraka haraka. Tunaomba Bwana uwasaidie wazazi wao kufahamu ya kwamba hayo ni makuzi tu na wanahitaji kwenda nao sawasawa, wakiwalea na kuwatunza. Tunakushukuru kwa sababu Bwana mwenyewe utasimama katikati yao, kwa sababu tumekuomba kwa jina la Yesu, amina.
Elizabeth Peter,
Pokelea mkono wa kushoto.
Rosemary Mwita,
Pita hapo, endelea kuja hapo, tukusanya hapo.
Peter Kennedy, Steven Julius, Musa Revocatus, Egla Magoli, Jonathan Thomas, Moses John,
Mbona wana pressure sana? Mbona mna pressure?
Emmanuel Mabula,
Angalia huko, angalia huko.
Angalieni picha.
Winifrida Bwire. Wajiandaa waliofuzu kozi ya msingi ya watafuta njia. Neema Makubi, Martha John,
Safi kabisa. Amina. Amina.
Moses Cosmas,
Amina. Mbona hao waoga? Yaani hata picha muangalie. Kwa nini? Utatoka vibaya jamani.
Felista Maganila,
Bora amina.
Peter Kennedy,
Barikiwe.
Elizabeth Peter,
Barikiwe mwalimu.
Egla Magori,
Mtoto wa Kichina.
Jonathan Thomas, Musa Revocatus, Rosemary Mwita,
Weka juu mkono huo. Angalia huko. Pita hivi.
Winifrida Bwile,
Somo, angalia picha, utatoka vibaya.
Emmanuel Mabura. Na hapo ndipo tumefikia mwisho kwa hawa waliofuzu kozi ya wavumbuzi pamoja na watafuta njia. Tutaenda kwa ajili ya uvishaji wa tuzo kwa wavumbuzi. Janet Ezekieli, Neema Elia, Janet Mayunga, Naomi Nicholas Makene, Shabani Haruni Selemani, Dorotea Saidi Mohamed, David John, Eldad Zakaria Magori, Happiness Dishon, John Abel, Joshua Jacksoni, Baraka Nyangilo, Lazaro Daudi, Peter Wilbord, Neema Sai, Purity Emmanuel, Daniel Emmanuel, Abel Michael na Eliada Ndalo.
Ukipiga saluti usiinue miguu kama una kofia. Hey, na wewe sijakushika mkono. Ah, basi. Umekuja naye? Msogeze watamkanyaga sasa. Kofia, ukirudi mara ya pili una kofia hapa. Pita huku hapa wanakopitia wenzio. Wenzio wanapitia hapa. Aka dogo nimekapenda sana. Kanapiga sauti nzuri sana. Mwanda umegeuka kuwa mpiga picha. Hawakuiti? Nishani gani umefaulu hawakuiti? Hawajakuita.
Hata sisi mwalimu.
Na ya miti. Tukutane Akaniwa 04.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kwenye masisikii. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba sasa tuingie zoezi jingine kubwa zaidi. Hili ni zoezi la kuvisha pini. Yaani kuvisha pini maana yake ni kuhitimisha darasa moja kwenda darasa jingine. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Na sasa tutaanza na madarasa ya wavumbuzi ambao watakuwa na hitimu madarasa mbalimbali, kisha baada ya hapo madarasa ya watafuta njia wanaohitimu madarasa mbalimbali. Kwa hivyo ninaomba sasa tuwe makini zaidi, maana hili ni zoezi la kuhitimisha, kumhamisha mtu darasa moja kwenda darasa jingine. Wakati ule tulihamisha madaraja, lakini sasa tunahamisha madarasa. Si imeeleweka? Okay. Tunaanza na wavumbuzi.
Wengine katika darasa hilo watapata vyeti vyao. Kuna Nyaburuma Mkama, Eunice Innocent, Jua hili halina pini, watapita watapewa mkono. Nao ni Martha Kisheli, Esther Magula, John Emmanuel na Benjamin Mtaki.
Ni mjenzi au ni mwali wa jua? Sasa na pini yake hapa kwa mjenzi, hapo nimesoma jina la mwali wa jua. Au alikwambia?
Darasa linalofuata ni darasa la mjenzi. Katika darasa hii tunao Martha Kisheli, Lola Abubakari, Mariam Sagati, Felista Joseph, Janet Edwin, yes. Felista Joseph, Janet Edwin na Deborah John. Deborah.
Kuna pini nyingine?
Jamani, kuna pini nyingine mjenzi?
Kuna moja ya Deborah, mwingine huyu hapa.
Basi tutapewa baadaye. Tutapewa baadaye sawa.
Darasa linalofuata ni darasa la mkono wa msaada, nalo lina Rahima Paulo, Joseph Emmanuel, Mariam Sagati, Joyce Ezekieli, Executive Isaacs, Onesimo Josia,